Uponyaji ni kutambua kwamba kuna uwepo wa Mungu, ni kutambua kwamba kuna uwepo wa Mungu. Sikiliza, aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti. Kwa hiyo kumbe hatua ya kwanza lazima umwite Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aponye kila mtu. Ili Yesu akuponye lazima umwite, lazima umwombe Yesu na kualika, njoo nafsini mwangu unipatie uponyaji. Sawa jamani? Yesu nakuuliza wewe, unamhitaji Yesu akuponye? Au pengine hujui kama anaumwa? Kuna wengine kati yenu hapo magonjwa yenu nyinyi, pengine wewe ugonjwa wako dhambi. Yaani udesi, dhambi za udesi ndio zako hizo. Yaani uongo, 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 uongo. Hata hapo nataka pia useme uongo pia. Pengine wewe kwa dhambi yako, pengine nyingine, pengine labda wizi. Wizi labda, yani wizi, udokozi. Pengine dhambi yako wewe labda, kila akifika mganga mpya lazima uende kwake kumuungisha. Akifika mganga mpya wa kienyeji kutoka Malawi, mganga ana nguvu huyo. Anaweza kutuma hata nyuki. Unaenda pale kwa mganga. Wengine kati yenu hapo wana ugonjwa hawataki kuambiwa ukweli. Hivi ninavyoongea hivi, mwingine hapa ameshakasirika kwamba kwa nini nakemea uchawi? Yaani kila mmoja ndani ana ugonjwa. Kila mmoja ndani ni Bartimayo. Pili, tambua kwamba Yesu anaweza kunini? Kuponya. Mtambue Yesu, muhitaji Yesu. Ukishatambua, mwite, sema Yesu, nakuomba uje unisaidie. Ndio maana hapa Bartimayo anapiga kelele. Yesu, Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Sawa pendo. Hatua nimesema hatua ya kwanza ni hiyo, ni kutambua nguvu za Mungu na kumwita. Hatua ya pili, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Tubaki kwanza hapo. Wengi wakamkemea Bartimayo ili anyamaze. Wewe unamwita Yesu akuponye, wewe wanakuambia usiende. Kuna wengine mpendwa wanafurahia matatizo yako. Yaani sio kila mmoja ukadhani kwamba anahuzunika kwamba wewe unateseka. Kuna wengine anafurahi. Kuna mgonjwa wako pale rufaa anaumwa, kuna mwingine anatamani mgonjwa atakufa lini mimi niuze sanduku jamani. Mama, mgonjwa wako anaendeleaje mama? Anaendeleaje mgonjwa wako? Nataka tukujue hali yake. Hali yake kwa kweli ni mbaya. Pole sana. Moyoni humu. Hey. Kwamba anaweza kuuza sanduku. Unapoamua kuinuka juu kwenda kumfuata Yesu, sio wote wanafurahi. Kuna wengine wanachukia, wanataka ubaki katika shida yako hiyo hiyo. Wewe unapambana, una hali ngumu kiuchumi, unataka ujiinue. Kuna wengine hawataki. Unanisoma vizuri? Na hata Injili ya Jumapili iliyopita pale anasema kwamba ole wenu matajiri mnaowakomesha maskini. Nakumbuka? Ole wenu matajiri mnaowakomesha maskini. Nyiwa mama, usimwambie kila mtu nani shida zako. Unajua muda mwingine kuna wamama wengine tena unaona hata mabinti na wengine hawaolewi kwa kuwa kamdomo wako, kamdomo mdomo wako. Wewe umepata mchumba, amekwambia, unaona mchumba yuko pale anaendesha sijui migari gani huko, sijui inaenda huko Lusaka huko na hiyo mafuta. Sema mimi nitakuoa kwa wewe. Kwenu wapi? Mimi nakuja na gari, nakuja na gari. Mali shilingi ngapi? Sawa. Wewe kimbelembele choka kamdomo kwako, fyete fyete. Shosti, shosti. Shapata mchumba. Shapata mchumba. Ni nani mchumba wako? Alafu unataja mchumba wako. Mchumba wako nani? Mkaka mmoja hivi, yuko handsome, anaendesha gari linalotoka linachukua mafuta Dar es Salaam linapeleka Lusaka. Twende tukamwangalie wote. Nipe namba yake ya simu tujue yuko wapi. Anachukua anakuharibia. Ndio maana hamuolewi. Na utakama na kutokana kwamba uwezi, kwa kuwa hauwezi kutunza siri, utakaa hivyo hivyo, utaendelea kuzalia nyumbani na utakuja kufia nyumbani hapo hapo kwa wazazi. Kwa nini? Kamdomo. Hawa Wengine unadhani kama wanataka kukusaidia, kuna wengine hawataki kukusaidia, wanataka uendelee kudidimia. Watu wengi, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisisitize katika hili, watu walio wengi sana, usijali hata kama ni Mkristo, hata kama Mkatoliki. Inawezekana kama Mkatoliki hapo kwa ni lichatu likubwa kabisa. Tena cobra. Yesu alikuwa na mitume 12, si ndio? Siku moja pale alikuwa lichatu cobra kabisa. Yuda Iskarioti si alikuwa cobra? Yuda Iskarioti. Si cobra lile? Si cobra? Si ndio lilomuua Yesu lile? Ni Yuda Iskarioti ndio aliyemuua Yesu, si ndio jamani? Mmoja anasema kikulacho kweli kinguoni mwako, unacheza naye una kumbe lenzako linaona gele. Yaani Yesu amekaa na Yuda Iskarioti pale, kumbe Yuda linaangalia. Huyu Yesu huyu linamkadiria huyu Yesu. Anamkadiria Yesu, anaangalia misuli ya Yesu, kwa misuli ya Yesu inafaa kumuuza kwa vipande 30 vya pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Umeelewa ndugu yangu? Kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye matatizo ni ngumu kama kuamka asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Unafahamu usingizi wa asubuhi wewe? Unafahamu usingizi wa asubuhi? Yaani usingizi una kichaa. Ukiendeleza usingizi ule utashangaa unaamka saa 5. Umeshaharibikiwa. Kutoka katika matatizo inakuhitaji uchukue juhudi kama za kuamka asubuhi mapema. Watu watakuzuia, usiende, usifanye vile. Wewe pambana, toka. Ndio maana Bartimayo anasema kwamba wengi wakamkemea wakamwambia, wewe Bartimayo, wewe unapendeza kuwa kipofu bwana. Kakazana Bartimayo, wewe unafaa kuwa kipofu. Kakazana Bartimayo, wewe sisi tunapenda, wewe sisi tunapenda tutatolea sadaka, sisi tunataka tutoe. Akakazana akatoka. Yesu sasa akasikia, mstari wa 49. Yesu akasikia. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Yesu akasikia akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, tulikuwa tunatania, jipe moyo, anakuita. Ni wale wale waliokuwa wanataka mgonjwa wako afe, jipe moyo, anakuita. Ni wale walikuwa wanataka mimba itoke, umejifungua. Unapojifungua mtoto kila mmoja atakuja pale na visa, jamani mtoto mzuri huyu mtoto. Kuna wengine walikuwa pale ni machatu, wanataka mtoto wako afe. Wanaokushangilia katika mafanikio yako sasa ni hao hao waliokuwa na kuzuia usifanikiwe. Akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Sasa hapa najiuliza, huyu si kipofu? Sasa alitupa kuelekea wapi? Alijua kwamba Yesu yuko upande gani? Anyway, lakini alitupa vazi lake. Alitupa vazi lake. Akaruka kumwelekea nani? Yesu. Twende kwanza hapo. Vazi ni nini? Vazi ni nini? Vazi ni nini hilo linalomzuia mtu huyu asiende? Yaani akaamua kutoa vile vitu vilivyomzuia. Anasema watu wanasema kwamba anasema Yesu anayeingia mbinguni ni wachache. Akasema jaribuni kuingia mbinguni kwa kutumia mlango mwembamba. Sasa lile vazi alilokuwa ametupa huyu, kwa wewe pengine ilikuwa ni mali. Ni nini kinachozuia Mungu asisikilize sala zako? Nini kinachokuzuia usimfikie Mungu? Nini kinakuzuia usiwe na contact na Mungu? Kinakuzuia usiende kwa Mungu? Nini kinakuzuia usiende kwa Mungu? Nini kinakuzuia au kinakuweka mbali na Mungu? Basi tutataja vitu vitano muhimu ambavyo vinakuzuia wewe sala zako zisimfikie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vitano muhimu ambavyo vinaweza kukuzuia wewe sala zako zisimfikie nani? Mungu.